Kwamba hilo pengo nishikilie, na mkaniambia nisiende kusimama gavana, mngetaka kwanza nianzie Mathira hapa 2017, mkanisaidia nikapata 54,000 votes. Nataka niseme asante. Hapo mbeleni, kabla nirudi niendelee na kazi nilifanya, Kasongo akanitafuta akasema niwachane na Mathira, akakuja Karatina akaomba nyinyi ruhusa, si ndio? Akasema hii Rigathi ni mtu mzuri, ni kiongozi yako na maono, ni mtu amejitolea kusaidia Kenya, ni mtu mwerevu, na mimi naona hii safari ndio nikuwe rais, mnisaidie akuwe running mate yangu. Si alisema pale Karatina? Akaomba ruhusa, mkakubali, tukamsaidia akakuwa rais, si ndio? Hapo tukifika mbele ametupiga teke, ametusaliti, ametuhangaisha, ametutukana, lakini hiyo ni sawa, si ndio? Sisi tunamwambia ni sawa. Lakini hata kabla sijasema mawili, wacha kwanza nijue vile mnakaa hapa. Najua labda mlibadilika bila mimi kujua. Unajua mimi bado unaona nyinyi siku mingi. Unajua tangu nilifukuzwa niliona aibu hata kuongea na nyinyi, kwa sababu mliniuliza hii Ruto unamjua vizuri? Nikamwambia ninajua yeye. Si mliniuliza? Mkaniuliza hii Ruto unamjua vizuri? Nikasema ndio. So ametuaibisha, ametudhalau, ametuonesha madharau mbele ya dunia nzima. Nikaona haya kukutana na nyinyi. Na riu thoni cia mundu maikoragwo ki riu no nginya riu tukiarie. Niĩ thoni icio nĩ ciathira. Nilikuwa na aibu, eh? Hata mimi nilishindwa hata kusimama Karatina kwa soko kwa kuaibika. Nitaambia kina mama nini? Kwa sababu mliniuliza huyu Ruto si ndiye aliua watu wetu Rift Valley? Mkaniuliza si ndiye alichoma watoto kanisa ya Kiambaa? Na wewe unamwamini wewe Rigathi? Nikamwambia hii mtu ameokoka na ametubu dhambi zake, si ndio nilimwambia? Na anaenda kanisa kila Jumapili na Biblia ile kuu, Biblia anasoma yote bila kuangalia. Sasa mimi nikamwambia nimekaa na huyu Ruto, mimi naona ameokoka, tumsamehe, tumchague akuwe rais wa Kenya. Sasa mimi nimekuwa nikiona haya kuonana na nyinyi kwa sababu nashindwa nitasema nini. Kwa sababu kabisa, kwa sababu nitamwambia huyu Ruto hakutaka mimi nikuwe deputy president. Na angewacha mimi nikae Mathira, tungekuwa tumeendelea vizuri. Si kazi nilifanya? Kama vile hakuwa na haja na mimi, angeniwachia watu ya Mathira niendelee na kazi nilikuwa nafanya. Tangu niende kazi ilisimama haijasimama? Isipokuwa ile kazi nilianzisha hapa. Nimeona hii kijana akijidai ati Ruto kuna kazi amefanya. Hata Ruto alikuwa hapa State Lodge anadanganya watu ati yeye alijenga hii barabara. Ni muongo si muongo? Hii barabara kutoka Maroa, Gatung'ang'a, Shieni, Herega, Kiamariga, kwa Mukaburu, kwa Wambui, Iruri. Sio barabara nilipewa na Rais Uhuru Kenyatta mwaka wa 2021, ikaanza nikiwa mjumbe. Sasa huyu kijana ya Ruto kuna kazi amefanya hapa? Kazi nilianzisha ya slaughterhouse, barabara kutoka slaughterhouse kwenda Ragati, kwenda Karura, kwenda Gaikuyu, kwenda Kihuri mpaka Kabiruini, ilisimama haijasimama? Kazi nilipanga from Unjiru kwenda mpaka Ragati imesimama haijasimama? Sasa kazi ingine nimefanya ya barabara ya kutoka pale Kanyama kwenda Gandu, si mimi nilipanga barabara kutoka pale ukipita Kangosho hapo Mwanda kwenda Daroini mpaka Dimaine, si mimi nilipanga? Maji nilipanga ya kusaidia watu ya Ruguru, watu ya Kirimoko, ilikwama haijakwama? Iko kazi Kasongo amefanya hapa?
Kazi Kasongo amefanyia watu ya Mathira tu ni kazi moja, kufukuza Riggy G kwa kiti. Iko kazi nyingine amefanyia watu ya Mathira? Hiyo ndio kazi peke yake amefanya. Kwa hivyo mimi niseme watu wangu, mimi niko na shukurani kwa nyinyi kama viongozi, kwa ile mumesimama na mimi. Hata nilipopata matatizo, hamkuwa na haja na kiti yangu, mlikuwa na haja na mimi kama Rigathi Gachagua. Na ndio nilisikia pale mazishi captain nikiambia Kasongo, nikamwambia ulinitoa kwa kiti, lakini kunitoa kwa hii roho ya hii watu haiwezekani. Unajua huyu Kimani Ichung'wah ambaye ameoa hapa Itiati, hapa Kiamusheru, si ndio? Si ndio ametoa bibi? Alimwambia Kasongo ati Wakikuyu hawana haja na kiti, hawana haja na mtu, wako na haja na kiti. Ati huyu Riggy G akifukuzwa wiki mbili hata matanga hatapewa nafasi ya kuongea. Sasa ni mwaka mbili, Riggy G anavuma havumi? Si ndio mwenye kusema Kenya? Si ndio anaongelelewa na kila mtu, kuanzia president mpaka assistant chief? So mimi nasema nyinyi kama hamngekuwa watu wazuri, kama mlikuwa na haja na kiti yangu ya deputy president, mungeniwacha. Lakini hata nilipotolewa mumesimama na mimi na maombi. Nataka niseme asante. Nataka watu ya nyumbani niseme asante. Mimi najivunia ya kwamba ninapendwa nyumbani. Pia mumenipatia amani. Nimekuwa na wageni hapa siku 50, hamjakanyanga hapa kwa geti. Mumeniheshimu, nasema malizana na wageni, sikiza wageni. Na ndio nikasema nikimaliza kusikiza wageni niite nyinyi sasa tuongee, si ndio? Kwa hivyo mimi nataka nitoe shukurani kabisa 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 watu ya nyumbani, na niseme sasa nimekuja kuambia nyinyi, serikali ya sita ndio mimi napanga nikiwa hapa Wamunyoro. Na nimuhakikishie, na mnanijua, si mnanijua, mimi napanga na itapatikana, na hii jamaa ataenda nyumbani one way. Mimi nataka niseme, nataka kuambia nyinyi, na niko na uhakika tutafanya mkutano ingine moja hapa Wamunyoro kabla ya kwenda uchaguzi. Mkutano ya baada ya uchaguzi tutafanyia hapa Sagana State Lodge nikiwa rais wa sita ya Jamhuri ya Kenya. Mathira hoi! Mathira hoi! Hii siasa nimeipanga na imepangika. Huyu Kasongo tumemfinya, analia kama panya imeshikwa na mtego, na hana pahali ya kupitia. Mlima imeenda haijaenda, mlima imeenda haijaenda. Hiyo Ol Kalou ilikuwa ni kijonjo. Wewe Kasongo, goja Mathira. Goja Mathira. Ol Kalou ni kionjo. Goja hapo Mathira utaona. Siasa ya Mlima Kenya ile kali zaidi ni ya Mathira. Na Mathira ikiamua, Nyeri imeamua, mlima imeamua. Mimi niseme huyu Kasongo, kwa sababu ni mzuri, niambie nyinyi watu ya nyumbani, alikuwa anataka Rigathi Gachagua akiwa running mate amsaidie kuwa rais, lakini hakutaka Rigathi akuwe deputy president, kwa sababu alitaka mtu mjinga, mtu pumbafu, mtu hana akili, mtu ya yesa, mtu ambaye hawezi uliza swali yeyote, mtu ambaye atamkubalia apore Kenya kama amenyamaza. Na alikuwa ameniona, lakini akajificha, akaficha makucha. Siku uliona mng'ang'ano pale at 17 hours, ilikuwa ni sinema. Alikuwa ameamua ni mimi, lakini alikuwa anataka kunihangaisha ati ndio nikuwe nikimwabudu, ati alinisaidia. Yeye mwenyewe aliita huyu Soprano akapatia yeye pesa kabla mambo ya running mate, akamwambia patia hii wabunge wote waseme ni wewe, na ni yeye. Sasa wabunge, mimi sikuwa na habari, mimi naendelea kumtafutia kura. Alikuwa amekataliwa na kila mtu, mimi nasunguka na bebeleza wa Kikuyu na msemo wachana na Uhuru, wacha tukae na huyu. Mimi niko busy nikimsaidia, yeye ananipangia huko nyuma.
So lakini alikuwa ameamua ni mimi. Hiyo ilikuwa tu ni sinema, sarakasi, anapatia Kindiki pesa, patia wabunge. Sasa mwisho akaambia Kindiki na Ichung'wah. Sasa ndio tumekuja kujua. Nyinyi hii mtu staki. Lakini ndio tufike tunahitaji yeye. Kwa sababu yeye ako na umaarufu ya kuongea na watu. Ako na ulimi ya kuongea na watu. Ako na bidii ya kuzunguka. Wacha tunyamaze tumpatie. Tukishamuingiza nitapanga vile tutamtoa. Hii si maneno imefanyika ati juzi. Ilipangwa hata kabla ya uchaguzi. Kwa sababu alitaka mtu nongwe, mtu ambaye hakuna kitu anaweza sema, mtu ambaye ataambiwa fanya hii, fanya hii, fanya hii. Sasa ndio anihangaishe, akaambia hii Kindiki, wewe nitakupatia docket ya interior. Kazi yako sasa ni kutengeneza maripoti ya uongo kuhusu Riggy G. Wewe Ichung'wah nitakupatia leader of majority.